Leo tunaenda kujifunza namna ya kuangalia allocation za bodi ya mikopo kwa kucalculate zile asilimia ambazo mtu amepangiwa. Na moja kwa moja unakuja sehemu ambayo imeandikwa login, then unachagua namba ambayo ipo, unaingiza na password, unaingia. Ukishaingia katika mfumo huu ndani, kitu ambacho kinakuja kufanyika, unakuja sehemu hapa pameandikwa SIPA. So unakuja kwenye sehemu palipoandikwa SIPA, alafu utakuja sehemu pameandikwa allocation ili kuona kiasi cha mkopo ambacho umepangiwa. Lakini ikumbukwe kwamba hapa peji ya mwanzo itakuonyesha taarifa zako kwa maana ya jina lako la kwanza, jina la kati, jina la mwisho, chuo ambacho umepangiwa, kozi pamoja na mwaka wako wa masomo. Kuna time unaweza ukakuta chuo na kozi bado havijatokea, isikupe mashaka, lakini cha muhimu ni kuona kama tayari mkopo umeshapangiwa. Si muda mrefu basi utakuwa selected, au muda mwingine mtu anakuwa amekuwa selected, lakini kwa hapa akiangalia haoni kama chuo kimeonekana kwenye page yake. So tunachokifanya, tunakuja moja kwa moja kwenye allocation, tuna click allocation, una select allocation na ule mwaka wa masomo, mwaka wa masomo ambao mtu anaenda kusoma. Mfano kwa mwaka huu tuko mwaka 2024, kwa mwaka wa fedha, it means kwamba mwaka wa fedha ni 2024 2025. So we select, baada ya hapo tuna search. Ukisearch moja kwa moja inakuletea zile michanganuo yote ya namna ambavyo ada utalipiwa. Kwa mfano inatuonyesha kipindi cha kwanza, sehemu ya kwanza inaonyesha mambo ya meals and accommodation ambayo ni 2,470,000 kwa maana ya chakula, fedha ya chakula. Lakini kipengele cha pili unaona hapo kuna tuition fees ambayo ni issue ya ada 1,000,000, na hiyo issue nyingine ya stationery na mambo ya field na research kuna kiasi cha shilingi 26,300. Kwa jumla yake kuu ana jumla ya fedha ya 3,496,300 ambayo amepangiwa katika mwaka huo wa fedha, mwaka 2024/25. Sasa tunajuaje ile asilimia kwamba tumepangiwa asilimia ngapi ya mkopo kwa kuangalia hapa? Kwanza, sehemu hii ya kwanza tunagundua kwamba huyu mtu amepangiwa chuo kinachoitwa nini? DUCE, si ndio? Kama amepangiwa sehemu inaitwa DUCE, tunakuja tujue kwamba ada ya DUCE ni shilingi ngapi, si ndio? Tunaandika school fee DUCE, sawa eh? Okay, tunaingia moja kwa moja kwenye chuo cha University of Dar es Salaam ili tuone zile ada ambazo zimepangiwa humo ndani. Okay, kuna maelekezo namna ya kufanya hizo payment, lakini bado hatujapata kuona sehemu ambapo pana zile structure ya malipo ya nani, structure ya malipo ya hizi ada. Okay, tuje kwa mfano, tuje kwenye huu mfano, wale ambao wanasoma mambo ya Bachelor of Laws, Commerce, LLB wanalipa 1,300,000. Watu wa mambo ya Actuarial naona wanalipa 1,800,000. Sisi tunamtafuta yule alikuwa kwenye college ya DUCE, Means alikuwa kwenye mambo ya Bachelor of Education, si ndivyo? Alikuwa kwenye sehemu ya education ambayo DUCE yetu tunaiona hii hapa. Kwa hiyo ada yake huyu mtu ilikuwa ni 1,100,000, 1,100,000, na huku tunaona amepewa 1,000,000. So tunachokifanya tunatafuta asilimia kwamba huyu mtu amepangiwa asilimia ngapi, na asilimia hizi tunazifanya kwa kupitia hii sehemu moja tu ya tuition fee ambayo ni sehemu ya ada. Kwa hiyo bila kukawia, nenda kwenye calculator yako, tafuta calculator yako, alafu kwenye hii calculator yako tuanze sasa kufanya hesabu zetu zile ambazo zinasema kiasi ulichopangiwa chini ya jumla ya ada ambayo unatakiwa kulipa unazidisha kwa 100, ndipo unaweza kupata hiyo nini tunaita hiyo asilimia ya kwako, sawa? Kwa maana nyingine unachukua ada uliopangiwa, sawa, unagawanya kwa jumla ya ada, alafu unakuja unazidisha kwa 100. Kwa kiasi utakachokipata hapo, hiyo ndio itakuwa asilimia sasa, asilimia ya mkopo uliopangiwa, si ndivyo? Uliopangiwa. Sawa. Kwa tuje sasa tuchukue kwa kuangalia hapo ada yetu aliyokuwa amepangiwa huyu mtu ni 1,000,000. Kwa tunaandika 1,000,000, 1 2 3 1 2 3, si ndivyo? Tunagawanya kwa kile kiasi ambacho tumekiona, kwa maana huyu bwana tumemuona hapa mwanzoni kwamba anasoma sehemu ambayo inaitwa nini? DUCE. Kwa kama anasoma sehemu inaitwa DUCE, tunakuja moja kwa moja kuona sehemu ya watu wa DUCE wao ada yao ni 1,100,000. Kwa hiyo tunakuja tunachukua 1,000,000 tunagawanya kwa 1,100,000, 1 2 3, alafu tunakuja tunazidisha kwa 100. Tukiangalia tunaona moja kwa moja huyu mtu amepangiwa asilimia 90.9, asilimia 90.9. Kwa maana nyingine, kwenye ile ada yake ya 1,100,000, yeye amepangiwa 1,000,000. Kwa hiyo kimebakia kiasi kidogo tu cha juu ambacho ni 100,000. Kwa kufanya hivi ndivyo unajua sasa kwamba huyu mtu amepewa asilimia 90.9 ya mkopo ambao amepangiwa. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kucalculate na kuona asilimia zako ambazo unakuwa umepangiwa. Kwa kifupi, huyu mtu ndugu yetu, baada ya kufanya hii hesabu tumekuja kujifunza kwamba asilimia yake aliyoipata ni asilimia 90.9. 90.9 asilimia kati ya hiyo 100 ambayo ni jumla yake yote. Kwa maana yake fedha ambayo amepangiwa 1,000,000 ndio ambayo bodi ya mikopo imeweza kumsupport, na kiasi kilichobakia ni shilingi 100,000 ambayo yeye ndiye anapaswa kuilipa. Kwa hivyo ndivyo jinsi ambavyo tunaangalia allocation za mikopo, lakini pia ndivyo tunavyo calculate percentage ya mkopo ambao bodi ya mikopo inakuwa imekufadhili. So ulikuwa na mimi Francis Tweve. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, na pia kama kuna namna yoyote unataka kusuggest, basi usihofu, unaweza ukasuggest. Nashukuru na uwe na wakati mwema.